Muda wake ulikuwa hujakwisha, kwamba ana miaka 3, miaka 4, mitatu alikuwa ameihudumia. Kwa hiyo kabakia mwaka mmoja, lakini kwa matakwa ya katiba mpya sasa kalazimika a step down kupisha uchaguzi.
Uchaguzi.
Na uchaguzi huo mimi nikagombea, nikawa rais wa klabu ya Yanga tarehe 10 mwezi wa 7 2022 kama sijakosea.
Sawa.
Sasa hivi nina mwaka mmoja na kidogo. Kwa uchaguzi ule tukawa tumefanya wajumbe wa kamati ya utendaji watano, lakini pia makamu wa rais Arafat Haji akachaguliwa na wajumbe hao watano ambao tulikuwa walipigiwa kura na wanachama na wakachaguliwa. Kwa hiyo tukaanza na hilo la kwanza la kutekeleza uongozi wa club. Kwa hiyo tumeshaanza kuimplement. Sisi transformation yetu haijakuwa masemo. Tumeshaanza, usajili wake umekamilika, hauna dosari wala hakuna mahali ambapo sijui tumeitwa tunatakiwa tujieleze, tueleze hapa pakoje, hakuna.
Hakuna.
Umepita, na kwa sababu tulikuwa zimeenda sawa, na kwa sababu tulikuwa precise kwenye kila hatua yetu.
Hatua kwa hatua zimeenda sawa.
Na hicho kwa ufupi, sisi transformation yetu haijakwama kwenye serikali wala maeneo mengine. Lakini baada ya hapo tumeanza implementation kama nilivyosema ya uchaguzi. Lakini baada ya hapo tumeanza kujenga ile structure ambayo ilikuwa inatakiwa sasa. Ikiwemo watu wa idara, tumeanza tumesajili. Utamwona Ali Kamwe na wenzake, wakurugenzi wa masoko, mkurugenzi wa wanachama, mkurugenzi wa habari kama Ali na vitu kama hivyo. Tumeanza kuijenga. Lakini pia mtendaji mkuu tukamwajiri Andre Mtine ambaye ni CEO na kadhalika. Utaiona hiyo structure pia tumeishaanza kuimplement. Eneo ambalo bado halijafika au hatujalifikia, na hii ni timelines na ni kitu muhimu sana, ni eneo la ufunguzi wa kampuni mpya ya Young African Sports Club Company Limited. Hilo ndo halijafanyika mpaka sasa hivi
Ile ambayo ndio inakutanisha wanachama na
Na wawekezaji.
hasa. Na hiyo kwa nini tumefanya hivyo? Tumefanya hivyo purposely kwa sababu Young Africans inahitaji kuthaminiwa, kufanyiwa valuation, kuitathmini kwa maana ya thamani, kuijua thamani yake.
Kujua thamani yake.
Na kwa mapenzi mema ya klabu ya Young Africans, ya uongozi wangu hasa mimi pamoja na kamati ya utendaji, tumeichelewesha hii ya kuithaminisha purposely kwa kuongeza thamani ya klabu yetu. Tungeweza kuifanya the very first minute tulivyochaguliwa 2022.
Ndio.
Leo thamani ile isingekuwa sawa na thamani ambayo tunaipata leo.
Ile ilikuwa ndogo sana.
Kwa ndogo, wote tunakubaliana hivyo. Lakini watu wanaweza kusema, je, mtaisubiri mpaka lini? Mnaweza kukaa miaka 20, si ndivyo? Hapana. Kitu cha pili ambacho ni muhimu kwetu ni kuijenga pia structure ya klabu yetu. Hatukuwa tuna manpower ya kutosha ya kumaccommodate huyu mwekezaji atakayekuja. Hilo pia ni eneo jingine. Wanasema kabla ya kumkaribisha mgeni kutoka nje ya nyumbani kwako, make sure kila kitu chako cha ndani kipo sawa. Ikiwemo kutengeneza mifumo mizuri, structure ya club, finance department, financial controls, malipo yanafanyikaje, utaratibu ukoje, vitabu vyako viwe tumefanyia audit, ili sasa mtu atakapokuja, huyu mwekezaji unayotaka kumwalika aje kwako, atatamani kuona vitabu vyako. Hii timu inatengeneza hasara, inatengeneza faida, au inajiendesha tu katika mfumo ambao mapato yanaendana na matumizi. Kwa hiyo katika hali ya kawaida tunajenga mfumo wetu wa club, tunajenga structure ambayo huyu mtu atakayekuja asitukute kwanza hatuko tayari.
Ase.
Lakini la pili, wakati tunajenga hivyo, huku tunaendeleza kuikuza thamani ya klabu yetu.
Kuikuza thamani ya klabu yani.
Kwa hivyo ninavyosema, mwaka huu tunatarajia sasa kwenda kwenye hatua. Tunaamini structure yetu ndani internal imeshaanza kukaa vizuri. Tutakwenda kwenye hatua ya kufungua kampuni, tutakwenda kwenye hatua ya kuthaminisha, kuifanyia valuation klabu yetu, tutakwenda kwenye nafasi sasa ya kutoa kuzi float hizo shares sasa kwenye market, anayetaka kununua na utaratibu utakuwa vipi.
Klabu.
Kwa hiyo ni program ambayo tunayo mwaka huu.
Okay. Na umejiwekea labda timeline kwamba kwa miaka 2 au 3 kila kitu kiwe
Katika hali ya kawaida hapo, Edgar umeuliza kuhusu timelines. Timelines ambazo zinapaswa kuwekwa kwenye meza ni timelines za kwetu kwenye execution ya kuweka thamani ya club. Lakini kwenye kununua ni interest ya mnunuaji.
Ya mnunuaji.
Kwa sababu tunauza 49. Interest ya mnunuaji mwaka huu inaweza kuwa ni 1% ikanunuliwa. Kwa sababu hawa watu wanaotaka kununua ni wafanyabiashara. Wanahitaji kutest hiyo market, wanatamani kuona kwamba hapo ninapokwenda kuwekeza fedha zangu kutakuwa, kwa sababu this is pure business.
Weka pesa.
Mtu anayekuja kuwekeza hapo anaweza asiwe na interest na football, lakini akawa na interest ya uwekezaji kwa maana ya fedha ninayoiweka izae.
Ana izaa irudi.
It's totally business hapo. It has nothing to do with football. Ingawa biashara yenyewe ndio itakuwa football. Kwa hiyo hawa watu watakaokuja kuwekeza ni watu ambao wanakuja kuwekeza kibiashara. So Mtu anaweza akasema nanunua share kiasi hiki, nijaribu kuitest hiyo market ikoje, baada ya miaka mingapi nitapata return on investment, nitatengeneza faida kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua, inaweza 49 tukaitangaza siku ya kwanza ikaisha yote, au 49 ikaenda baada ya miaka kadhaa ndo watu wakaona kwamba kuna thamani ya mimi kununua.
Ikaenda yote. Wakaona panafaa kununua.
Kwa hiyo this is pure business na you can't have timelines kwenye kuuza. Lakini kwenye sisi upande wetu kuevaluate, kufungua kampuni na kufloat, tutategemea kuianza by June this year na kwenda mbele kuanzia hapa.
Mwaka wetu
Mwaka wako.
Mwaka wetu.
Mwaka wako.
Hapo kwenye structure hapo hapo Rais umezungumzia, na nadhani pia kwa wapenzi au labda mashabiki wanachama wa Yanga wangependa kujua maslahi yao, kwa sababu hii asilimia 51 ndio nasema hao ndo wanachama ndo maslahi, wanalindwaje dhidi ya asilimia 49 ya mwekezaji? Na tunajua hata sasa hivi kuna baadhi ya klabu ulimwenguni tunaona duniani, kutokana labda na nguvu ya watu wenye fedha, anaweza akaweza kununua baadhi ya watu kule kule kutokea kwenu, wakaweza kulipitisha jambo lake. Wanalindwaje ya maslahi yao asilimia 51?
Very good question na it's totally technical question. Na mimi nitaieleza vizuri. Wakati tunafanya transformation yetu sisi tulikwenda kwenye haya maswali critical kama ya kwako. La kwanza ambalo tumelilinda ni kutengeneza MOU ya mtu yoyote atakayenunua share. So kama tunakumbuka kulikuwa kuna Young Africans Sports Club, kuna wawekezaji, alafu kuna kampuni katikati ambayo inamilikiwa na Young Africans. Ili ununue share hapa kuna MOU between Young Africans Sports Club na wewe mnunuaji wa share. Hii MOU ni standard ambayo tumeitengeneza ya kusema kwamba huyu atakayekuja kwanza awe na interest ya investment kwenye football. Asije akaja akasema uwanja ule wa Jangwani pale baada ya kujenga stadium tutajenga nyumba za kupangisha.
Nyumba za kupangisha.
Kwa hiyo investment has to be totally related to football.
In football. Sawa, sawa.
That is number one.
Sawa.
Kwa hiyo pale tunalinda interest ya club. Hilo la kwanza. La pili, utaniuliza interest hii ya club inalindwaje tena kwenye aspect nyingine. Young Africans Sports Club ina asset zake. Kinachokwenda kupelekwa kwenye kampuni sio asset za Young Africans. Asset ya Young Africans inabaki Young Africans Sports Club. Hapa tunapeleka football club kwenye kampuni na tunapeleka brand kwenye Young Africans ndio itamilikiwa hapa na kampuni.
Kwa maana ya chapa.
Chapa ile.
Unanipata hapo? Asset zote zinabaki Young Africans. Na hiyo tumelinda hapo mali za Yanga. Huyu atakayekuja kama mwekezaji hawezi kuuliza kiwanja cha Yanga na title yake.
Wanachama wake.
Lakini kibwana, turudi kule kwetu katika ule mfumo wetu, ile kampuni mpya inayomiliki club. Kwa hiyo kuna siku watu watauliza document pale.
Documents ziko wapi?
Sijui kama Gardner, sijui kama umenielewa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Sisi kwetu tumeprotect hiyo. Na nitakueleza.
Umezungumza katika lugha ya fungua na funga sema, lakini nimekuelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi kampuni mpya haimiliki Yanga. Yanga ndio inaimiliki kampuni. Na hii kampuni Yanga haipeleki asset. Asset zinabaki huku kwenye Young Africans Sports Club. Na hili somo tutamani nilitoe Mangungu nikaana sema yeye analeta utani sana, hataki kujifunza. Sawa, tubaki hapa kwenye kampuni. Kampuni inapelekewa football club, inapelekewa na trade name.
Trade name.
Sawa? Haipelekewi asset. Hiyo ni protection nyingine. Protection ya tatu ya interest za Young Africans ipo kwenye bodi ya wadhamini, bodi ya wakurugenzi. Sawa? Bodi ya wakurugenzi na watu 9. Young Africans inapeleka watu 5. Kwa hiyo hapo ni majority shareholders ni Young Africans na wanapeleka watu 5. Kwa hiyo presence ya Yanga kwenye kampuni ni kubwa zaidi kuliko mwekezaji. Lakini interest ya Yanga inatengenezwa tena sehemu nyingine ya kuwa rais wa club ya Young Africans automatically anakuwa mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi.
Mangungu ndugu yangu akiingia pale ni mjumbe.
Ndio.
Anasikiliza maelekezo au yatakayoamua.
Alipata bantu.
Nakupata, nakusikia.
Anyway, ni kupanga kuchagua.
Ndio.
Kupanga kuchagua.
Kwa hivyo sisi mwenyekiti wa bodi automatically kwa nafasi yake anatokana na kuwa rais wa club ya Young Africans. Kwa hiyo interests za Young Africans ziko taken care from the beginning kwenye katiba yetu. Sasa utaniambia financially mwekezaji atauliza mimi nachangia nanunua 49% which is a lot of money. Si ndivyo? Hawa Yanga wanachangia nini wanabaki na asilimia 51? Hili swali hamjaliona lakini it's a very valid. Wataalamu wa finance wanaweza kusema hapana, mimi natoa pesa, hawa watu hawaleti pesa, wanaleta tu trade name.
How inakuwaje? Value yangu iko wapi?
Ndio.
Majibu ni haya mawili, na hayo tulishafikiria mapema na tumeshaandaa mwekezaji akija akiuliza hilo swali, na kwa maslahi ya wanayanga na Watanzania pia waelewe. Jibu la kwanza ni kwamba mwekezaji ananunua 49%, lakini ni one time payment. One time payment ambayo atailipa na atazimiliki hizo share indefinite.
Kamaliza.
Sawa?
Ni lazima apatikane wa kununua za pamoja au
Whether ni mmoja, whether ni hapana, si, tuna minimum number.
Okay.
Kwa hiyo whether ni mmoja au wawili, atakayenunua share moja itakuwa ni ya kwake milele mpaka atakapoiuza. Tunakubaliana hivyo? Shareholding structure ilivyo. Lakini mwanachama wa Yanga atalipia ada yake kila mwaka.
Ndio.
Na ada yake kila baada ya mwaka itakuwa inakwisha, anatakiwa renew kulipia tena ada yake.
Renew tena.
Kwa hiyo in a long term, in a long run, mwanachama atakuwa na mchango mkubwa kuliko investor.
Mwanachama anatoa zaidi kuliko investor.
So if you're talking about financial comparison, mwanachama anaweza kuwa na mchango mkubwa kwenye long term kuliko mwekezaji ambaye amenunua one time.